AZIZK amezidi kutishimisha huko alipoenda, na so kama unavyojua AZIZK alikuwa kwenye timu ya Yanga African, so ametoka hapa akiwa fresh kabisa, na hata hivyo ametoka akiwa amefanya mengi pale katika klabu ya Yanga, na Yanga ametoa ubingwa wa ligi kuu mara nyingi na kwa faida ya huyu huyu AZIZK ambaye alitumika pale namba 10. So ila yote kwa yote, hii ni CHIDI Media, naendelea kukupa habari na matukio ya hapa na pale, ila kubwa zaidi kwamba AZIZK bwana amefanikisha kuipa ubingwa timu yake ya WYDAD. WYDAD bwana imekuwa bingwa, na hii yote amesababisha AZIZK kwa sababu alitoa goli la assist. So alitoa assist na assist ikafanya kazi kwenda kushinda. Ila pia yote kwa yote kwamba AZIZK licha ya hapo pia ikatokea kwamba akapewa tuzo, akabahatika kupewa tuzo ya pale kwa sababu ya ile goli. So amepewa tuzo ya mchezaji bora kwa sababu bila ile assist basi ingekuwa mengine, kwa sababu unajua kabisa kwamba inapotokea fainali watu wanacheza fainali wanatarajia ubingwa, kila mtu timu inakuwa ya moto, yani timu inatarajia ubingwa na timu nyingine inatarajia ubingwa, lakini yeye aliweza kusawazisha katika timu yake na pia timu yake ikachukua kombe. Hili kombe linaitwa la Hazard Hamidi huko Misri. So yote kwa yote nikupe hii kwamba Kidume One Foundation pia inashughulika na utengenezaji wa majumba mbalimbali majumbani, tuseme skimming, plaster body au branding, inashughulika na hivyo, na unaweza kuwapata kwa namba za simu za 07609425 06 kama hivyo. Unaweza kuwatembelea kwenye www.chidifashion.co.tz. So unaweza kuwapata kama hivyo. Pia nataka unitumie comment yako, unaonaje mwendo wa AZIZK na walio miss, kwa sababu kuna watu wamemiss rudi nyumbani. So nadhani kwamba hili ni jambo la muhimu zaidi. Nadhani watamisi wengi kwa sababu huko wanafanya kitu kizuri zaidi kwa sababu alivyoondoka hapa kuna skendo ilisemekana kwamba huko hawamtaki. Sasa nataka unitumie comment yako au maoni yako, ila kwamba ujue AZIZK ndio hivyo amechukua kombe na hii amepa kwa sababu ameipa ushindi wa timu yake hiyo ya WYDAD. So kitu kama hicho hapo hicho. Bwana, mimi naitwa CHIDI Media, endelea kunifollow kwenye kurasa au page za mitandao ya kijamii. Kule Facebook napatikana Chidi Msafi, napatikana Chidi Fashion pia TikTok napatikana CHIDI Media hapa hapa YouTube. Nitakupa habari na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea nyumbani na nje ya nchi. So kila update, wewe ni mchongo kuni subscribe tu, kila update ambazo zinatokea za huku na kule mimi nitakupa, nitakuletea na nitakusogezea hapa hapa kwenye CHIDI Media. So endelea kunilike na kunisubscribe. Huo ndo ujanja mzee. So kama una simu janja sasa hivi, kaa na simu yako vizuri, kwa sababu bado matukio yatakuja, matukio ni mengi, matukio ni kipengele, so yatakuja matukio mengi sana. So bye bye.